Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Tanzania SAUT kituo cha Dar es Salaam kilichopo Msimbazi Center kinatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2020-2021 kwa program zifuatazo: Master of Arts in Mass Communication, muombaji awe na bachelor degree in Mass Communication isiyopungua GPA ya 2.7 au awe na advanced diploma in Journalism isiyopungua GPA ya 3.5 au postgraduate diploma isiyopungua GPA ya 4.0 kutoka chuo chochote kinachotambulika na serikali. Master of Business Administration, muombaji awe na bachelor degree isiyopungua GPA ya 2.7 au stashahada ya juu yenye GPA isiyopungua 3.5 katika fani husika. Master of Education Management and Planning, muombaji awe na bachelor degree in education isiyopungua GPA ya 2.7 au postgraduate diploma isiyopungua GPA ya 4.0 katika fani husika. Master of Arts in Sociology, muombaji awe na bachelor degree isiyopungua GPA ya 2.7 au awe na postgraduate diploma in healthcare science, social work, environmental studies au community development isiyopungua GPA ya 4.0. Pia chuo kinatoa PhD in mass communication. Muombaji awe na Master of Arts in Mass Communication au journalism isiyopungua GPA ya 3.0. Fomu za kujiunga zinapatikana katika tovuti ya chuo www.sautidacenter.ac.tz au fika ofisini Msimbazi Center, barabara ya Kawawa, jengo la Mahenge Procula, orofa ya pili, au piga simu kwa nambari zifuatazo: 0786 29 09 26 au 07 13 72 42 39 na 06 84 76 50 42. Pia unaweza kutuma barua pepe sautidacenter@gmail.com.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ufike, utakalo lifanyike duniani. Leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ewe Mungu Baba Mwenyezi, mwingi wa upendo na huruma kwetu sisi watu wako, tumekuja hapa kuona sehemu hii muhimu katika maisha ya wanadamu. Ni sehemu muhimu katika utume wetu sisi kama kanisa lako. Tunakuomba wabariki mahali hapa, wabariki watumishi wote, wafanyakazi, wagonjwa wetu na wengine wote ambao mahali hapa wanajipokea neema, wanafaidi huruma yako na upendo wako. Tunakuomba ubariki matembezi yetu haya, ili kwa njia ya hayo neno lako liweze kuenea kote, lienee kwa watu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maria mama wa Mungu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nafasi hii kwanza kuwakaribisha sana kwenye hospitali yetu ya kanda ya rufaa ya Bugando pamoja na chuo cha CUHAS. Mimi naitwa Dr. Masaga, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando. Basi hapa mbele tuliposimama tutapita labda maeneo mawili au matatu ya hospitali kwa ajili ya kuona nini tunachokifanya. Mbele yenu hapa chini ndio sehemu ya mapokezi tunaita emergency department. Labda baada ya kushuka tunaweza kuona angalau kwa nje kidogo tunafanya nini pale, lakini baadaye upande huu wa kulia kuna sehemu ya wodi ya VIP ambapo tungependa pia labda mpaone huduma zetu tunapotoa pale. Baada ya hapo tutapita kwa ndani, tutaona kwa nje theater pale tunapofanyia upasuaji, tutaona kwa nje, tutaingia ndani. Alafu baada ya hapo tukishirikiana na mkuu wa chuo tutaendelea chuoni.
Tunapenda kuwakaribisha idara yetu ya dharura katika hospitali ya kanda ya Bugando. Idara hii tumepanua, tunashukuru kwa uongozi wa hospitali na bodi ya hospitali. Tumetoka vitanda 14 mpaka vitanda 23. Na tuna wafanyakazi wa kutosha, tuna madaktari bingwa 4, Watanzania wakiwa 3 na Mcuba akiwa mmoja, wauguzi ambao tumewafundisha katika huduma za dharura 26 na wahudumu wa afya wakiwa 24. Lakini pia tuna madaktari wenye degree moja ambao tumewafunza za huduma za dharura wakiwa 11. Kwa hiyo tumeweza kujizatiti katika huduma za dharura za kikanda, na pia ndani tuna maabara ambayo inaweza kutoa vipimo, majibu ya haraka ya wagonjwa, ikiwa ni zaidi ya maabara kuu, ikisaidia katika huduma zetu za dharura. Kwa hiyo na tuna vifaa muhimu za dharura za kuweza kuwasaidia wagonjwa wetu. Na pia ndani tumetengeneza theater. Tuna theater mbili ambazo zinasaidia kwa wagonjwa wetu wale wa dharura ambao wanahitaji huduma za upasuaji wa haraka. Basi uongozi wa hospitali na bodi umeweza kutujengea ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu katika kanda hii na maeneo mengine ya nchi, ili tuweze wanaofika katika huduma yetu hapa. Karibu.
Karibuni sana. Hapa ni Bugando, kitengo cha VIP ward ambaye tumeipa jina la Bishop Aloysius Balina ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya hospitali hapa hospitali na ni mmoja ambaye alianzisha kitengo cha VIP. Wodi hii baada ya kuboreshwa imekuwa na vyumba 18. Mwanzoni tulikuwa na vyumba 8 tu. Kwa sasa hivi tuna vyumba 18 na tunalaza wagonjwa wa aina zote ambao wanaweza wakaamua kulala VIP. Mimi hapa ni kama inchaji, hao wenzangu hapa wauguzi tulio zamu siku hii ya leo. Kwa sasa hivi tuna wagonjwa 6 na baadhi yao hao 6, Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Arusha ni mmoja aliyelazwa katika wodi yetu hapa anapata huduma. Karibuni sana katika hospitali yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Daktari Samuel Byabato, daktari wa upasuaji na mratibu wa huduma za upasuaji Bugando. Pamoja na mimi niko na viongozi wasimamizi wa huduma zetu za upasuaji.
Naitwa Masunga Blasi, ni mchaji wa chumba cha upasuaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Diomedes Ruta, ni mchaji msaidizi wa chumba cha upasuaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Michael Aliani, ni meneja wa chumba cha upasuaji.
Baba Askofu, kama alivyosema mkurugenzi wetu mkuu, tuna furaha sana kwa ujio wenu. Kwa maelezo mafupi sana, Theater zetu zimeboreka kwa kiasi kikubwa tangu mwaka jana Rais wetu alipozindua jengo hili, limeongeza uwezo wa kufanya upasuaji. Kwa sasa ina vyumba 10 vya upasuaji vilivyonakishiwa vizuri kabisa, tofauti na kabla ya hapo tulikuwa na vyumba 5 vya upasuaji. Kwa sasa tunaweza kufanya upasuaji bila wagonjwa kusubiri muda mrefu. Wakati ule wagonjwa walikuwa wanaweza kusubiri hata mwezi, miezi miwili ili kupata fursa. Madaktari wa upasuaji walikuwepo, lakini walikuwa wanagombania vyumba vichache vilivyokuwepo. Tukipata dharura, basi operation ambazo sio za dharura tunazisukuma mbele zaidi. Kwa sasa tunaweza kufanya upasuaji takriban 40 mpaka 50, upasuaji mkubwa kwa siku, ukilinganisha na upasuaji wa kesi around 20 wakati tumejitahidi sana. Kwa hiyo ni hazina kubwa tulio nayo kwa sasa. Huduma kwa wagonjwa wetu na katika maeneo yetu imeboreka kwa kiasi kikubwa. Pamoja na theater hii, tuna chumba kingine cha upasuaji katika wodi ya kina mama wajawazito. Kinajitegemea, kiko well equipped. Vyumba 11. Tuna vyumba viwili katika jengo la dharura. Operation za dharura sasa haziingilii operation za upasuaji uliopangwa. Kwa hiyo tuna vyumba 13, na kwa mwaka mpaka sasa almost mwaka tangu tumeanza kutumia ongezeko la vyumba hivi, tunafanya takriban operation 1200 kwa mwezi. Unaweza kuona kwa mwaka ni kiasi gani cha upasuaji unafanyika. Madaktari wanafanya katika mazingira mazuri. Vyumba vya upasuaji vina AC kwa sasa, wakati ule ilikuwa ni jasho, nakuwa na mtu pembeni anayekufuta jasho wakati operation zinaendelea. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya, tunawakaribisha sana. Tunaweza kupokea maswali machache kwa uhuru.
Nadhani hapa ndio chuo kikuu kilipoanzia. Kuna level moja hapo chini inaitwa B1, ilikuwa na lecture hall mbili, ndio tulipoanza na wanafunzi 10 na maabara ambayo tuliita multipurpose. Ila kwa uhusiano mzuri tuliokuwa nao na Bugando, waliweza kutupa ili eneo tukapata maabara nyingine 5 ambazo tunaweza tukaingiza wanafunzi 40 40. Kwa hiyo tunaweza tukafundisha practical wanafunzi 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maeneo tuliyoanzia chuo. Tukawaambia tu kwa mara moja. Hapa ndio.
Hili bado shida, ikabidi tujenge physical bridge. Yaani mtu utembee kutoka Bugando ujikute umefika CUHAS bila kujua kwamba umefika. Zamani ilikuwa inabidi kushuka kwenda huko. Kwa hiyo imesaidia kidogo psychologically, watu wanapita bila kujua kwamba wametoka Bugando wameenda CUHAS.
Na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, tubarikie Mungu wetu sisi na chakula chetu, tupate nguvu za kutumikia vema. Amen. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuu la Mbeya. Kabla ya hapo alikuwa, kabla ya kuwa askofu, alikuwa memba wa staff mwenzenu wa Sauti, mwalimu wa jiografia. Alikatisha masomo akiwa PhD, kaombwa akafanya kazi za utumishi alionao sasa hivi. Aliyeko pembeni mwake ni Askofu Flavian Kasala ambaye ni pro president, makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye ni askofu wa jimbo la Geita na mwenyekiti wa kanseli ya Sauti. Asante sana. Na ndiye mwenyekiti wa idara ya elimu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Aliyoko upande unaofuata, nafikiri mwisha muonaona, amefika mara nyingi hapa, ni Askofu Augustine Shao. Yeye ni askofu mwenyekiti wa University Council ya CUHAS kama mnavyofahamu. Mwaka wa 11 ndiye aliyempokea Baba Askofu mwenyekiti mwanzilishi baba yetu mpendwa Aloysius Balina. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa hiyo huyu baba ndiye alirithi na ndio aliyemshauri Vice Chancellor ajenge lile daraja pale katikati. Kwa hiyo mliloona ile daraja ndio madaktari mnatoka huko mnakuja huko mnaenda kule. Asante sana. Baada ya hapo naomba nimtambulishe Baba Askofu Agapiti Ndorobo wa jimbo la Mahenge. Huyu ni kati ya maaskofu waliofanya kazi miaka ile ya 80 wakati serikali inarudisha hospitali ya Bugando kwa maaskofu. Anafuatwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma, Askofu Beatus Kinyaiya, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa hospitali ya Bugando. Anafuatwa na Baba Askofu Severin Mgizi, askofu wa jimbo la Rulenge Ngara, na ndiye mwenyekiti wa kamati ya maaskofu ya Audit and Ethics. Kwa hiyo anafikaga hapa kuangalia uadilifu na mengineyo. Anafuata Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu wa jimbo la Bukoba. Katika jimbo lake tumepata tutorial assistant wa kwanza, walikuwa watatu, mmoja anatoka jimboni kwake. Anafuata Baba Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba. Hawa ndio waliopigania elimu ya juu ya Kanisa Katoliki Tanzania akiwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na ndio ilikuwa think tank ya kuwasaidia maaskofu ya namna ya kukianzisha hiki chuo. Anafuata Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa jimbo la Iringa. Kama imewahi kuonekana CT scan ya kwanza hapo hospitali ya Bugando, alitoa donation baba huyu, ambaye baadaye ilipitwa na wakati mkanunua mpya. Kwa hiyo baba ndio aliwaletea CT scan ya kwanza hapo. Ndio huyu alitoa zawadi kabisa bure bure bure. Asante sana. Anafuata Baba Askofu Bruno Ngonyani, askofu wa jimbo la Lindi. Baba huyu kwa sababu ya mchanganyiko wetu mzuri kabisa wa madhehebu yote, ndiye askofu anayeangalia masuala ya dini mbalimbali, Wakristo, Waislamu, Dini za kimila, ndio baba anayetuongoza mahusiano mazuri ya dini mbalimbali, ndio maana na sisi tumechanganyikana vizuri. Anafuata Baba Askofu Juda Tadeus Ruwaichi, sijui mnamfahamu? Nahitaji kumtambulisha? Hapana, lakini naomba nimtambulishe jamani. Sasa hivi yeye ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam na ndiye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa vyuo vikuu vyote vya Katoliki nchini. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana katika rasilimali watu na rasilimali vitu. Anafuata Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, yeye ni askofu wa jimbo la Mpanda. Na Baba Mtakatifu alimnyang'anya akiwa anamalizia masomo yake ya masters kama mwalimu wa sauti, kabla hajamalizia dissertation akaambiwa unakuwa askofu. Kwa hiyo hata kuripoti ofisini au kuripoti. Alikuwa mwalimu wetu wa economics, ni mtaalamu wa economics. Asante sana. Anafuata Baba Askofu Liberatus Sangu, askofu wa jimbo la Shinyanga. Baada ya baba yetu Aloysius Balina kuondoka kwenda kwa Baba mbinguni, yeye ndio ameshikilia lile jimbo lililotupa zawadi kubwa. Anafuata Baba Askofu Michael Msonganzila, askofu wa jimbo la Musoma. Yeye pia amefanya kazi na ninyi kama corporate counsel. Kuna vyeti vyenu baadhi, hasa transcript, wale mwanzo maprofesa ina sahihi yake. Lakini kule Musoma msisahau imeanza hospitali kuu ya rufaa, kwa hiyo mtakuwa na mshindani. Anafuata Baba Filbert Muhasi, askofu wa jimbo la Tunduru Masasi. Yeye amewahi kuwa rekta wa Kasita, nadhani huko hapo waliosoma PCB Kasita ndio alikuwa rekta huko. Anafuata Baba Askofu Edward Mapunda, askofu wa jimbo la Singida. Anafuata Baba Askofu Anthony Lagweni, askofu wa jimbo la Mbulu. Anafuata Baba Askofu Salutaris Libena wa jimbo la Ifakara, ambapo ni mwenyekiti pia wa governing board ya Sfuchas. Sfuchas imefunguliwa by the way.